Popote pale ulipo, nina furaha kwamba umeweza kuungana nami na kukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo. Kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio, nikukumbushe tu kwamba vipindi hivi vinakujia kila siku muda na wakati kama huu katika radio station hii unayotumia kuisikiliza. Na kwa wale walio katika wanatuangalia kupitia YouTube ama kupitia Facebook pia tunawakaribisha. Tunasema asante kwa kufuatilia mafundisho haya, asante kwa kuwa wanafunzi wazuri, asante kwa kusaidia kusambaza ujumbe wa neema na kweli, kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Nina furaha sana kwamba tumekuwa tuna wakati mzuri. Kwa wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio, leo tunakuwa tunatimiza mwezi mzima tangu tumeanza mafundisho ya neema na kweli. Na kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube, tumetimiza sasa kutoa mafundisho mfululizo, tumetimiza sasa miezi miwili. Tumekuwa tuna wakati mzuri. Na kwa wale kwenye Facebook pia kadhalika vivyo hivyo, kwamba walau tangu tuanze kuweka mafundisho ya mfululizo inakuwa ni mwezi sasa umetimia. Kwa hiyo wote kwa pamoja, makundi yote kabisa nawakaribisha. Nasema asante kwa kushiriki, asante kwa kujifunza na mnatutia moyo. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya neema na kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani ya Mkristo ili akue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Unasema mbona mwalimu unarudia sana jambo hili? Yes, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa ujumbe unaotokana nani? Ujumbe unaohusu Kristo. Kwa hiyo ndio maana tunarudia message hii, maana kufikiri kwako kutaamua kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Nina uhakika kama umekuwa ukinifuatilia, umekuwa ukinisikiliza either kila siku lakini ama kwa kipindi sasa, either mwezi mmoja, wiki tatu, wiki mbili, miezi miwili, kwa njia yoyote ile, naamini kabisa kufikiri kwako, mtizamo wako kuhusu Mungu umebadilika, mtizamo wako kuhusu Yesu umebadilika, mtizamo wako kuhusu Roho Mtakatifu pamoja na mambo ya ufalme umebadilika, lakini pia mtizamo wako kuhusu wokovu pia naona umebadilika. Kwa sababu gani? Tangu nimeanza kufundisha message hii, nina muda mrefu sana nafundisha, sijaanza juzi rafiki. Tangu mwanafunzi wangu wa kwanza, nilianza na wanafunzi wawili mwaka wa 2010 Januari. Wanafunzi wawili Bwana Yesu aliniletea, ndo nilianza kufundisha masomo ya neema na kweli. Na unasema mbona sasa tulikuwa kusikia? Wakati ulikuwa hujafika, wakati umefika sasa. Kwa hiyo nimefundisha kwa kipindi cha muda mrefu, kuna watu wamekuwa wakinifuatilia muda mrefu, lakini safari hii Mungu akaagiza tutoke waziwazi sasa. Habari ya maandalizi na kupikwa imefikia kilele, imefikia mahali pazuri. Kwa hiyo amesema tokeni mwende. Ndio maana tumetoka kwa njia ya redio, tunakuja kwa njia ya YouTube, tunakuja kwa njia ya Facebook na podcast pamoja na DVD na vitabu na njia mbalimbali ili kuweza kukufikia wewe. Sasa watu wamekuwa wakinisikiliza kwa muda mrefu. Niseme kitu kimoja, wengine wamekuwa wana shauku ya kusupport kazi hii, maana tunavurusha vipindi katika redio. Kumbuka rafiki, wewe unasikiza kwa njia ya redio na hata wewe unasikiza kwa njia ya YouTube. Actually kwenye redio maana yake ni kwamba kipindi hichi kinaruka kila siku kwa muda wa nusu saa, na nakuhakikishia wenye redio hawajanipa ofa. Maana yake ni kwamba tunalipa. Kwa hiyo vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwako na partners ambao wamekubali kuunga mkono maono ambayo Mungu amenipa ya kuwafikishia watu ujumbe, message ya neema na kweli, ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo wana partner na mimi, lakini pia na baadhi ya wasikilizaji ambao wamekuwa wakijitoa. Kwa hiyo nasema asante kwa wasikilizaji wote ambao wamekuwa wakitoa matoleo yao kama shukrani kwa Mungu wao kwa ajili ya maarifa na ufahamu ambao wanaupata. Ngoja niseme kitu kimoja. Twende kwenye Wagalatia 6 nikuonyeshe kitu very simple. Wagalatia 6 mstari ule wa 6. Wagalatia 6 mstari wa 6 anasema hivi. Wagalatia 6 mstari wa 6 anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Anachosema nini? Anasema kama umesikia neno na neno lile limekubadilisha, limekupeleka kwenye viwango vingine, ukaanza kupata matokeo mazuri, basi usisahau kumshirikisha yule aliyekufundisha. Unaweza ukafanya nini? Unasema mshirikishe mema. Mema yepi? Njia nyepesi ambayo unaweza kufanya rafiki, kwangu mimi kama Huruma Gadi, ni kupartner na mimi na kuamua kusupport vipindi vya Neema na Kweli viendelee kuruka hewani, kwa sababu tunatumia gharama nyingi sana. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Sidhani kama unafahamu mtumishi mwingine yeyote katika taifa la Tanzania ambaye anakuletea mafundisho kila siku.
Tunafanya hivi kwa sababu ufahamu huu ni mpya, kwa sababu hakuna watumishi ambao wamejikita katika kufundisha kutengeneza wanafunzi wa Kristo. Wanakuambia tunatengeneza wanafunzi, lakini wanatumia torati ya Musa kukufundisha. Na ndio maana umekuwa hupati matokeo ya Kristo, unapata matokeo ya Agano la Kale. Sasa ili kwa sababu sauti hii unayoisikia ni katikati ya sauti nyingi sana. Paulo anasema kuna sauti nyingi duniani na zote zina maana. Kwa hiyo sauti hii ya neema na kweli, mafundisho haya ya Kristo ni kati ya sauti nyingi ambazo zinagombania attention yako. Ndio maana hatuwezi kufanya mara moja kwa wiki, lazima tufanye kila siku ili kukujengea wewe uwezo uweze kupambanua. Ndio maana rafiki, ninakukaribisha. Nilikuacha kwa mwezi mzima unisikilize, nikajua kabisa utakapokuwa umenisikiliza kwa muda wa mwezi mzima utakuwa umejua mimi ni mtumishi wa namna gani, na sikutani. Ndivyo utaratibu wangu ulivyo siku zote. Usitegemee kwamba nitakuwa nakwambia kila baada ya kipindi tuma hela, tuma hela, tuma hela. Siko hivyo. Alinituma ni Yesu. Ninachofanya ni kukukaribisha uweze kushiriki katika mema ambayo Mungu amekupatia kupitia neno hili. Ukipenda unaweza ukapartner. Unaweza ukapartner kwa maombi, unaweza ukapartner kwa kuwaambia watu wengine wasikilize vipindi vya Neema na Kweli. Unaweza ukapartner kwa kushare link katika YouTube, katika Facebook. Hiyo ni njia, zote hizo ni njia za kupartner. Lakini pia unaweza ukapartner kwa kusupport vipindi kupitia sadaka yako fedha. Kama hauna usikonde, no problem, vipindi vitaendelea kuruka, wala usio na wasiwasi wowote. Ila nimeona ni vyema nikushirikishe. Maana wengine wanasema huyu jamaa ni Freemason nini? Anapata wapi hela zote hizo? Anarusha vipindi kila siku atusikia akiomba sadaka. Moja, siombi sadaka, sijatumwa kuomba sadaka. Lakini mbili, ni wajibu wangu mimi kukushirikisha wewe, kukupatia fursa ya Mungu ili watu wengine waweze kubarikiwa. Kama nilivyosema katika wiki iliyopita, nitarudia tena. Mafundisho ya Neema na Kweli sasa hivi yanavoruka, yanaruka katika baadhi ya mikoa. Radio station unayotumia tunasikia katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Dodoma, alafu Tabora, alafu Dar es Salaam, alafu Arusha. Lakini unasikia kuna mikoa mingine ambayo haijafikiwa. Kwa hiyo lazima tuende kwenye hizo radio station nyingine. Kwa hiyo tunachotaka nini? Watu wanavyoongezeka kusupport kazi huku inaturuhusu kuwapelekea na wengine injili. Rafiki yuwezesha kupitia fedha yake vipindi hivi vikakufikia wewe. Hebu na wewe jitoe, support. Ni mara moja tu kwa mwezi. Once a month. Nachotaka tunajifunza mwezi mzima, alafu wewe mwenyewe unapofika mwisho wa mwezi utatathmini kwamba hili neno la Kristo limekubadilisha kiasi gani, limekujenga kiasi gani, na utatathmini kwamba wewe umeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo kwa kiasi gani, na kwamba unataka kwa kiasi gani neno hili liwafikie na wengine. Kwa hiyo kama unaona yes, message hii ina mantiki, message hii ina mashiko, una uwezo wa kusupport kazi hii. Una uwezo wa kusupport kazi hii. Sio lazima la nyingi. Nafahamu kuna wengine wamekuwa wakituma shilingi 1000. Nashukuru sana. 1000 yako ndugu ni kubwa mno. Ninakupa hongera mno. I don't care una shilingi 500, una shilingi 1000, una shilingi 10,000, una shilingi laki, una milioni. Wewe fanya kama vile ambavyo Roho wa Bwana anakuambia. Maana yake ni muhimu tuwafikie watu. Tumekusudia kuleta mageuzi ya injili katika taifa letu la Tanzania. Sasa kuna wale ambao wananiangalia kupitia Facebook. Wewe unaniangalia kupitia Facebook na YouTube. Maana yake nini? Sababu kwamba unaweza kupitia YouTube na Facebook, maana yake ni kwamba Mungu amekubariki, amekujalia, una uwezo kuliko mtu aliyoko ndani kijijini kabisa ambaye ameshindwa kuwa na mtandao, ameshindwa kuwa na simu, ameshindwa kuwa na simu ya kisasa. Na wewe una uwezo wa kununua kifurushi data. Hebu kwa nini usitenge hela yako walau shilingi 2000 once a month, ama 5000, ama 10,000, it doesn't matter, ama 1000 once, mara moja mwisho wa mwezi, baada ya kusikiliza mwezi mzima ukawa umekula vitu vya kiroho, ukasema unajua nini? Yes, mafundisho haya yamenibariki, yamenijenga, yamenisukuma. Nitatoa shilingi either 1000, 2000, 5000 kwa ajili ya kusupport hii kazi. Ili nini? Ili haya mafundisho yafikie watu wengi zaidi. Tuko sawa sawa rafiki? Una uwezo wa kufanya hivyo. Ngoja nikwambie, wa kwenye Facebook na kwenye YouTube, ninyi wenyewe tu mlikuwa mna uwezo wa kubeba vipindi vya redio katika hii mikoa niliyoitaja, ili tu free, tuweke hizi hela huru, tupeleke sehemu nyingine. Tunavyoandaa mafundisho yana gharama zake rafiki. Kuna watu na timu nafanya nayo kazi wako kwa ajili ya kurekodi. Kuna umeme, kuna vifaa, kuna gharama ambazo zinatumika. Watendakazi lazima walipe mishahara. Kwa hiyo support yako inasababisha kazi iende mbele. Sijaja hapa na gimmicks, kuja na mbwembwe hapa na kujaribu kukutapeli na kuambia ukitoa tukasoma Zaburi ya 58, nani Isaya 58, ukitoa shilingi 1058 baraka 5. No, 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 huo ni utapeli. I don't do that. Na kufundisha neno la Mungu na acha likujenge, alafu leo nimekupa fursa.
Ukipenda unaweza ukapatna. Kama mwezi huu hauna, usikonde rafiki. Mwezi ujao utakuona fursa. Kumbuka, tunapofika mwisho wa mwezi, baada ya mwezi mzima umejifunza, andaa sadaka yako, mtolee Mungu. Mwambie Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mafundisho ya neema na kweli. Asante kwa kunipa fursa ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa sadaka yangu hii, naomba nafsi nyingine ziokolewe. Naomba nafsi nyingine zitolewe kwenye kongwa la utumwa, waingie katika uhuru wa Kristo. Naomba sadaka yangu hii inapokuja mbele zako Baba, nafsi ziokolewe, nafsi zibadilishwe, maisha ya watu yabadilishwe. Ukifanya hivyo unasababisha shukrani iliyotele kwa Mungu kupitia mafundisho ya neema na kweli. Nadhani nimeeleweka. Sasa twende moja kwa moja. Leo ni siku yetu ya maombezi. Tunaomba kwa ajili ya watu wenye magonjwa, kwa ajili ya watu wenye vifungo, kwa ajili ya watu wenye mateso, kwa ajili ya watu ambao wana changamoto mbalimbali, ambao wangependa Yesu Kristo aweze kuwahudumia. Sikiliza, Yesu Kristo ndio jibu. Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye Mathayo mlango wa 4. Mathayo mlango wa 4. Haleluya, haleluya. Nakupenda rafiki, nakupenda rafiki, usikwazike, nakupenda, tabasamu. Nakupenda sana rafiki. Mathayo 4, nataka tuanze mstari wa 23 hadi wa 24. Mathayo 4 mstari wa 23 hadi 24. Anasema naye alikuwa akizunguka katika, okay, wengine wanasema sasa tunatoaje? Mwisho wa kipindi utatajiwa namba za simu, utapiga ama utatoa, utapata hiyo fursa. Na kama unaniangalia kwenye YouTube ama kwenye Facebook utaona namba zimepita chini, fanya hivyo. Ni kwa hiari, usikubali kutoa sadaka ya kulazimishwa. Nitarudia tena, usikubali kutoa sadaka ya kulazimishwa. Najua wako watu wanasema wanatakiwa utoe sadaka inayouma, na wanasema mfano ni Abrahamu alimtoa sadaka inayouma. Abrahamu alipomtoa Isaka sadaka hakuumwa na roho. Maana Waebrania 11 inasema kwamba alijua na uwezo wa kumpata tena kutoka katika majivu. Alimtoa kwa imani, na imani haiumii. Imani imejaa furaha, imani imejaa amani. Kwa hiyo usikubali kulazimishwa kutoa. Toa kwa hiari. Toa kama uonavyo vyema. Toa kama moyo wako ulivyokusudia na unavyotaka. Okay, nimekaa sawa. Turudi kwenye somo letu. Mathayo 4:23 hadi 24. Naye Bwana Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa akiponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Sasa nisikilize vizuri. Bwana Yesu alikuwa akiponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Maana yake nini? Maana yake ni hii, naomba unisikize vizuri rafiki. Haikujalisha huyu mtu ni nani alisimama mbele ya Bwana Yesu. Haikujalisha kama huyu mtu ni mtakatifu ama sio mtakatifu. Haikujalisha kama huyu mtu ni kiongozi ama sio kiongozi. Haikujalisha kama huyu mtu ni mwanamke ama ni mwanaume. Haikujalisha kama huyu mtu ni mtoto mdogo ama ni mtu mzima. Majina yao hayakujalisha. Lakini sio hivyo tu, haikujalisha pia ni ugonjwa gani. Haikujalisha kama ni kansa ama ni kisukari. Haikujalisha kama ni pressure ama ni uvimbe katika tumbo. Haikujalisha kama ni kichaa ama ni pressure. Haikujalisha kama ni kuumwa na kichwa ama ni malaria. Haikujalisha kama ni vidonda vya tumbo ama ni arthritis. Haikujalisha aina ya ugonjwa wote. Swala hapa ni kwamba Yesu ana mamlaka ya kuponya kila mtu kutoka katika kila aina ya ugonjwa na kutoka katika kila aina ya udhaifu. Sasa nikuulize swali, ugonjwa wako wewe ni nini rafiki? Linalokusumbua ni nini? Jambo gani hilo ambalo linaweza kushindana na Yesu ambaye ni naye nataka nikuletee leo hii? Nataka nikutambulishe kwa Yesu. Yesu ambaye Biblia inasema ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Sikia hapa anaposema, nitarudia tena. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote, sio baadhi, wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Kwa hiyo wote waliokwenda kwa Yesu, haikujalisha aina ya ugonjwa, Haikujalisha aina ya udhaifu, haikujalisha aina ya maradhi, haikujalisha aina ya pepo, edha ni jini, edha ni pepo, edha ni mzimu, edha ni shetani, it doesn't matter. Bwana Yesu aliwaponya wote. Sasa nakuuliza rafiki, wewe una changamoto gani hiyo? Una changamoto ipi hiyo? Ipi hiyo ambayo inaweza kumshinda Yesu? Nimeshaona magonjwa yakiponywa ya aina mbali, nimeshaona vifungo vya ajabu watu wakifunguliwa. Amazing, amazing, amazing miracles. Miujiza ya kushangaza. Na Yesu huyu ni yeye yule yule, alifanya yeye mwenyewe akiwa hapa duniani, akafanya kupitia mitume, akafanya kupitia watumishi mbalimbali, na leo hii anafanya kupitia watumishi wake. Na leo hii amenituma, ameniagiza kwamba changamoto yako leo tunaipangua, akibaki kitu leo hii. Na ndio maana pia kama unataka kujifunza kwa kina kabisa, tuna message inaitwa Uponyaji na Afya ni Haki Yako. Uponyaji na Afya ni Haki Yako. Agiza hiyo album, itakusaidia. Agiza uisikilize tena na tena. In fact unaweza ukaitumia ukajifunza, na wewe ukaanza kuzunguka mtaani ukiponya na kufungua watu. Hilo ndio lengo la Yesu. Ufalme wa Mungu umefika rafiki. Ufalme wa Mungu umekuja kwako. Ufalme wa Mungu umekuja kwako. Ufalme wa Mungu umekuja kwako. Na leo hii ni muda wako wa kuponya. Ngoja nizungumze, sikiliza. Kuna mama unanisikiliza sasa hivi. Kuna mama unanisikiliza sasa hivi. Kwenye ziwa lako la kushoto, kwenye ziwa lako la kushoto unasikia kauvimbe, lakini pia chini ya ziwa kuna mwasho unausikia. Kuna mwasho ambao sio wa kawaida unakusumbua, na ni muda sasa hivi, muda wa miezi mitatu sasa hivi. Bwana Yesu anakufungua anavyozungumza na wewe sasa hivi. Sasa hivi unaposikia sauti yangu anafungua, na huo uvimbe unayeyuka. Tia mkono wako hapo kwenye hilo ziwa la kushoto kutoa uvimbe umeyeyuka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yesu wetu ni mzuri. Yesu wetu ni mzuri. Tuendelee. Tunaendelea. Mambo ni mazuri. Sikiliza. Bwana Yesu anataka kukuponya leo hii. Bwana Yesu hataki uondoke na ugonjwa wako ukae na tatizo lako. Bwana Yesu anataka kukuponya. Bwana Yesu anataka kukuponya. Yes, yes. Kuna mama unanisikiliza, una umbo la kiasi, kiuno kinakuuma sana. Kiuno kinakuuma sana. In fact mguu wako wa kushoto umeanza kuwa mfupi kwa sababu ya haya maumivu ambayo unayasikia. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, katika jina la Yesu Kristo, maumivu haya yanatoweka, na angalia miguu yako imerudi, imekuwa size sawa sawa. Imekuwa size sawa sawa. Na kuna baba ambaye unanisikiliza katika jina la Yesu Kristo, na wewe kiuno kinakusumbua, na wewe kiuno kinakusumbua, na mpaka kimeathiri utendaji wako katika ndoa. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, utasikia kuna moto unapita hapo katika kiuno chako, lakini unapita kwenye sehemu ya mitoki, inaitwa mitoki, inapita katika mitoki, na sehemu inaenda hapo kwenye mashine hapo, na uponyaji wako unaingia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, kuna watu ambao mnanisikiliza, sikiliza, iko hivi. Namuona kijana hapa ni mwembamba mrefu, maji ya kunde. Kwenye koo lako unapomeza maji ama unapomeza chochote, unasikia kama moto unateremka, unasikia kama moto unateremka. Na hili tatizo unalo zaidi ya mwaka, unalo zaidi ya mwaka sasa hivi, zaidi ya mwaka. Na wakati mwingine kuna vitu vinatoka kama kamba kamba vyeupe. Katika jina la Yesu Kristo hilo tatizo linaondoka sasa hivi. Hilo tatizo linachapa mwendo sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Yes, linaondoka, linaondoka, linaondoka. Kuna mtumishi unanisikiliza sasa hivi, mtumishi unanisikiliza sasa hivi, katika utosi wako hapa juu umekuwa unasikia maumivu ya makali sana, na kitu kinapumua kama moyo unadunda namna hii, kama moyo unadunda namna hii, na ni muda wa miaka miwili sasa hivi nakusumbua. Na wakati mwingine unasikia kizunguzungu, na wakati mwingine actually unapoteza nguvu, unashindwa kutoka kitandani. Katika jina la Yesu Kristo hilo tatizo linaondoka sasa hivi. Hilo tatizo linaondoka sasa hivi, unakuwa uko huru. Haleluya. Yesu ni mzuri. Bwana Yesu hajabadilika, ni yeye yule yule na leo hata milele. Sijui kama unanielewa rafiki. Kama nilivyokueleza, Bwana Yesu aliponya watu wote, maradhi yote, madhaifu ya kila aina. Yes, Bwana Yesu ni yule yule, hajabadilika, hajabadilika, hajabadilika. Yes, yes. Yes. Ngoja nisikie kitu ambacho Roho ananiambia hapa. Mambo yako vizuri kabisa, mambo yako vizuri kabisa, mambo yako vizuri kabisa. Mambo okay, kuna yes, kuna mama unadaiwa shilingi 450,000. Unadaiwa shilingi 450,000, na wamekwambia baada ya siku tatu, baada ya siku tatu wanakuja kuchukua vitu vyako. Sikiliza, hiyo hela Bwana anakulipia, unaipata supernatural, na hao watu hawatakusumbua na wala hawatakaa waje wachukue kitu chochote. Sikiliza, ndani ya masaa 48, ndani ya masaa 48 katika jina la Yesu Kristo, hiyo 450,000 utakuwa umeipata. In fact ninapozungumza hivi, ngoja nizungumze na watu wote wenye madeni.
Kuna watu ambao mnanisikiliza mna madeni, madeni yamewaelemea. Swali langu ni moja tu. Je, unaamini kwamba Yesu anaweza kufuta madeni? Je, unaamini kwamba Yesu anaweza kushughulika na madeni yako? Kama unaamini sasa hivi, kama unaamini, nataka weka mkono wako kifuani niombe. Ngoja nikwambie kitu. Nilishaombea mwaka 2011 ndo mara ya kwanza naanza kuombea madeni. Niliombea mtu deni likafutika na mpaka kwenye system akapotea kompyuta za benki. Come on, ngoja tuombe sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Madeni yote, kila mtu anayesikiliza ambaye ana madeni, Baba anasema madeni ni utumwa na ni mtego wa ibilisi. Katika jina la Yesu Kristo na cancel madeni yote. Natamka kwamba Baba yamelipwa na unayalipa sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Sasa sikiliza, inawezekana sijataja tatizo lako, lakini sasa hivi nguvu ya uponyaji inatembea sasa hivi. Kwa hiyo angalia lile tatizo lilokuwa nalo limeondoka. Cancer go katika jina la Yesu Kristo. Ukimwi go katika jina la Yesu Kristo. Sukari go katika jina la Yesu Kristo. Figo, maini, moyo, na kuamuru fanya kazi sawa sawa katika jina la Yesu Kristo. Kichwa, koma maumivu katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye tatizo la kutokwa na damu, mwenye tatizo la kutokwa na damu, ukiingia kwenye hedhi damu inatoka mpaka unaishiwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo naamuru hiyo damu inakoma sasa hivi. Utasikia ubaridi kama barafu inapita hapo chini katika jina la Yesu Kristo. Ndio tatizo linaondoka namna hiyo. In fact imeathiri mpaka wewe uwezo wa kubeba mimba na kushika mimba. Mimba zimekuwa zinaharibika katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo toka, natamka kwamba hilo tumbo litabeba mimba mwaka huu katika jina la Yesu Kristo, na mwakani muda kama huu atakuwa akinyonyesha mtoto sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maumivu kwenye mgongo, kwenye mguu, kwenye kiuno, kila mahali naamuru ondoka. Wewe unasumbuliwa na meno, meno yanang'oka ovyo, katika jina la Yesu Kristo weka mkono wako kwenye kinywa chako katika jina la Yesu Kristo. Baba, naamuru hayo meno kuziba, naamuru meno mengine kuota katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rafiki, tupigie, tupe testimony, tupe testimony, tupe testimony. Tunataka kusikia kutoka kwako. Haleluya. Basi nina furaha umeweza kushiriki pamoja nami. Nakupa hongera. Fanyia mazoezi kile ambacho kwa jazz. Hata kama sijataja ugonjwa wako, hata kama okay, fanya hivi, tatizo lolote ulilokuwa nalo sasa hivi, weka mkono wako juu ya kichwa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Ukiweka tatizo lolote, nimelitaja sijalitaja, linaondoka sasa hivi. 1, 2, 3, go katika jina la Yesu Kristo. Cheki, uko free. Oh, hallelujah. Mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Ninakupa hongera sana kwa kuweza kuwa nami mwezi huu mzima. Nikumbushe tu kwa wale ambao watakuwa walifanya maamuzi ya kuwa partners ama kuamua kutoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya mafundisho ya mwezi mzima, nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema ya kutoa na ya kupokea, imani ya kutoa na ya kupokea ikae juu ya huyu ndugu ambaye ameamua kutoa matoleo yake kama shukrani kwako wewe. Baba, naomba usimpungukie, naomba ukutane na mahitaji yake yote sawa sawa na wingi wa utajiri na utukufu wako katika Kristo Yesu. Natamka ada ya watoto imelipwa, natamka kodi ya nyumba imelipwa katika jina la Yesu Kristo. Natamka supernatural cancellation of debt, madeni yao natamka yamelipwa katika jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji mtaji Baba, na wabariki na achilia kwa jinsi ambavyo wanajitoa kwako katika jina la Yesu Kristo. Wametafuta ufalme wa Mungu kwanza, wametafuta ufalme wako uenee, nami nasema Baba, katika jina la Yesu Kristo nawabariki kila ambacho wanakihitaji na kiachilia sasa hivi. Baba, sadaka yao na matoleo yao yaachilie neema ya kuwawezesha wawe na riziki za kila namna siku zote, ili wazidi sana katika kila kazi njema. Baba, asante kwa maana wanisikia. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Wametoa kwa moyo wa hiari na moyo wa furaha, hawajalazimishwa. Asante kwa maana mapato yaliyopatikana yanatosha kabisa kugharamia vipindi hivi na matayarisho yake. Baba, pokea sifa, shukrani na utukufu. Amen. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Hebu furahi pamoja nami. Tumekuwa tuna wakati mzuri tukiachilia neno la uzima wa Yesu Kristo katika anga la Tanzania. Mambo yameanza kubadilika, mambo yameanza kuwa tofauti. Hata wewe najua umeanza kuona. Nina furaha umeweza kuungana nami. Usisahau kuwashirikisha wengine. Tumemaliza mwezi wetu wa kwanza. Hebu jipe hongera, tengeneza chai yako vizuri unywe, ama nenda kanunue soda unywe. Mtakuza unashangilia nini? Sema kwa muda wa mwezi mzima vipindi vya Neema na Kweli vimekuwa hewani. Mafundisho ya Kristo nimeyasikia, na sasa mimi ni mwanafunzi wa Kristo. Nimeanza kujengwa sawa sawa na enenda kifua mbele. Kwa hiyo ndo maana nakunywa soda yangu, nakunywa chai yangu, nafurahia. Basi mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Usisahau kuniombea na mimi, na ukumbuka tu kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.